Kuna taarifa hapo jana ilisambaa mara baada ya dakika 90 za mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutamatika kwa suluhu ya bila kufungana dhidi ya Ahli Tripoli, na taarifa ikatoka kwamba mara baada ya mchezo kutamatika Simba walifanyiwa vurugu wakiwa uwanjani kwa sababu wachezaji wa Ahli Tripoli walionyesha kutokuridhishwa na matokeo ya sare au ya suluhu ya bila kufungana kwa upande wao wakiwa katika ardhi ya nyumbani, na hivyo kuanzisha vurugu hasa kwa upande huo, na kubwa zaidi ni wachezaji wa Ahli Tripoli kuweza kumshambulia refa ambaye alichezesha huo mchezo kwa kuwa kwamba hawakuridhishwa na maamuzi yake ambayo aliweza kuyaonyesha kiwanjani. Lakini Ahmed Ally amefunguka zaidi akitokea huko Libya na kuelezea nini hasa kimeweza kutokea, na amethibitisha kwamba ni kweli mambo hayo yaliweza kutokea, na Aishi Salim Manula pia aliweza kufanyiwa vurugu na polisi kutoka huko Libya na kumfanyia fujo Aishi Manula pale ambapo alipokuwa wanashuka kunako majukwaa, kwa sababu alikuwa ni miongoni wa watu ambao walikaa majukwaani kwa sababu hakuhusika kunako huo mchezo. Hivyo lakini madhara makubwa hayajaonekana kwa mchezaji yoyote wala benchi la ufundi kwa kila ambacho amekizungumza afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, na ameweka wazi kwamba kwa upande wao sasa hivi focus kubwa ni kuelekea mchezo wa marudiano, kwa sababu haya mambo ambayo yameweza kujitokeza ni mambo ya kawaida, na ameweza kuzungumza kwamba taarifa itatoka kwa uongozi kama ambavyo wataweza kutoa taarifa kwa viongozi wa CAF kwa kila ambacho kimeweza kutokea uwanjani, na uzuri viongozi wa CAF pia walikuwepo pale uwanjani kushuhudia kile ambacho kimeweza kujitokeza ndani ya dakika 90 na nje pia mara baada ya kutamatika dakika 90. Hivyo wao focus kubwa ni kuelekea mchezo wa marudiano, kwa sababu hata wakiwashtaki wanafahamu ya kwamba wakipewa adhabu yoyote Ahli Tripoli ni timu ambazo zina pesa, hivyo watalipa na mambo mengine yataweza kuendelea. Hivyo kwa wao focus kubwa ni kujiweka vyema kuelekea mchezo wa marudiano, na tayari wako bado huko Libya wanafanya recovery mara baada ya mechi, na baada ya hapo utaratibu wa kurejea kunako ardhi ya nyumbani itaendelea kwa upande wao. Mambo ndivyo yako hivyo, lakini uzuri ni kuwa tu wachezaji pamoja na benchi la ufundi wote ambao wapo huko Libya wako salama kwa upande wao licha ya vurugu ambazo ziliweza kufanywa. Mambo ndio yako hivyo. Asante kwa kuichagua Mtanange TV, na kubwa zaidi usiache kusubscribe. Maoni yako pia ni muhimu kuyaweza kuyatoa kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza huko Libya. Lakini asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.